Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Korea Kusini, tunafahamishwa kwamba mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege la Jeju Air ameomba msamaha hadharani kwa waathiriwa wa ajali hiyo. Katika mkutano mfupi na waandishi wa habari, Kim E-bae na wakuu wengine wa kampuni waliinamisha vichwa vyao na kusema kuwaunga mkono wafiwa ndiyo kipaumbele chao kwa sasa. Sisi Jeju Air tunainamisha vichwa vyetu kwa kuomba msamaha kwa kila mtu ambaye ameathirika katika tukio hili kwenye uwanja wa ndege wa Muan, inasema taarifa hiyo ambayo imetafasiriwa kwa Kiingereza. Tutafanya kila tuwezalo kujibu tukio hilo. Tunasikitika kwa mfadhaiko. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana, lakini vyombo vya habari nchini humo viliripoti kuwa huenda ilisababishwa na ndege kukamatwa kwenye mfumo wa ndege hiyo. Ajali hii ya kwanza mbaya katika historia ya Jeju Air, mojawapo ya mashirika makubwa ya ndege ya bei ya chini ya Korea Kusini ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2005. Ndege hiyo iliyokuwa imebeba abiria 181 ilianguka katika uwanja wa ndege kusini magharibi mwa Korea Kusini. Ajali hiyo ilitokea muda mfupi baada ya saa 3 asubuhi saa za huko, wakati ilipokuwa ikitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan. Picha zinaonekana kuonyesha ndege hiyo ikiteleza kutoka kwenye njia ya kurukia na kuangukia ukuta kabla ya baadhi ya sehemu zake kuwaka moto. Shirika la kitaifa la zimamoto limethibitisha sasa kwamba takriban watu 167 walifariki katika ajali hiyo ya ndege. Hapo awali ilielezwa pia kwamba wafanyakazi wawili wa ndege walipatikana wakiwa hai na kusafirishwa hadi hospitalini. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan wa ukubwa wa kati ulifunguliwa mnamo mwaka wa 2007 na una njia za kwenda katika nchi kadhaa za Asia. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.